Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu Waislamu, mashekhe zangu mliopo na watoto wetu ambao tumejumuika pamoja mjumuiko huu wa dhuhuri ya leo, naweza kusema ni nafasi ya dhahabu kuipata kukaa na watu muhimu, watu waliokuwa na fadhila na watu ambao wanatakiwa macho ya watazame wao. Tumeambiwa kwa anwani tuliyopewa hapa, tuko katika orphanage center, kwa maana ya kituo cha kuwatunza na kuwalea mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'an, sema wayasalunaka anil yatama, kwamba watakuuliza kuhusu mayatima. Sasa maulizo hayo kwamba mayatima watakuuliza tuwafanye nini, tuwatendee vipi, vipi weje, sema wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Naanza hapo, ikiwa mtachanganyika nao hawa ndugu zenu. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Mwenyezi Mungu anamjua mtengezaji nani, mwenye kuharibu nani na mwenye kutengeza nani. Sasa usio kubwa kwamba macho ya watu wote katika jamii zote yaangalie watu muhimu hawa. Na tukisema yatima, tafsiri ya Kiswahili ni wale vijana ambao chini ya baleghe walokosa wazee wa msingi au watunzaji wa msingi, kwa maana ya baba. Kwa hivyo mtoto ambaye amezaliwa katika taratibu na baba yake akatangulia mbele ya haki kabla ya baleghe, basi huyu kwa tafsiri nyepesi ndio yatima. Sasa jamii ifanye nini? Katika mazingira yetu tuna watu wanaitwa ni makundi maalum, watoto ambao hawana walezi wa msingi kwa maana ya mayatima, tunaambiwa tuchanganyike nao, tuwe nao pamoja katika kuangalia maslahi yao ya makuzi, kwa maana ya kuwalea kwa jicho la karibu. Na bahati mbaya dunia imekwenda mbali kidogo, Mwenyezi Mungu hajaacha kumpa jukumu hata mpita njia. Katika Uislamu haachi mtu peke yake, amehusia mpaka jirani, jari dhil qurba wa jari dhil junubi wa sahibi bil jambi. Yani amehusia Mwenyezi Mungu kumwangalia, kukaa naye vizuri jirani mwenye ukaribu na wewe, jirani aliye karibu yako, lakini hata ule katika safari ambayo mmekaa kitu kimoja. Sasa katika upande wa yatima ndiyo hasa, kwa maana ya kwamba kama kafa kaka, basi ndugu anakuwepo, jukumu linaanguka kwenye shingo ya ndugu yake. Lakini tulipoondoka katika mazingira ya kawaida tukasahau wajibu wetu, imekuwa sasa tuna dharura ya kuanzisha vituo kama hivi. Lakini yatima anatakiwa alelewe nyumbani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufungua vituo vya mayatima katika zama yake, kwa sababu watu walikuwa wanajua wajibu wao. Sasa hivi mtu anakufa kaka yake, ndugu hajui kwamba kaka kaacha watoto wanataka walelewe, wanamwachia yule mama yao. Ndo sasa anaanza kupita na mwanangu nasomesha, hana sketi, hana fomu, huyu yatima. Ni dharura ishatufikia tufanya hivyo kwa sababu tumesahau wajibu wetu. Almuhimu, kila mmoja sasa hivi ndani ya jamii tuwe tunahusiana na kukumbushana, kuona kwamba hivi vituo hivi vifutike futike mpaka viwe havipo, kwa sababu tukirudi kwenye wajibu wetu, yatima ukimlea anakuwa katika company life, wazungu wanasema, pahala ambapo wanakusanya watu wengi. Kwa maana hiyo wanapata malezi ya ujumla jumla, malezi ya individual hayapati. Na kinachofanywa pale, mtu akilea mayatima 15, 16, kusema leo apike mboga, ilo mboga litakuwa kubwa, lakini anakaa kama kuna kwa watoto wawili watatu, atakula mboga ya kawaida inayopikwa nyumbani.
Hatoishi kama company life. Kwa hivyo Uislamu unachotaka hasa unalingania mayatima tuchanganyike nao, ni ndugu zetu, na Mungu anajua nani anatengeza nani anaharibu katika kuhusu hawa. Kwa hivyo hatu promote kwamba viwe vingi hivi vituo, lakini tuna promote turudi kwenye wajibu wetu. Kama Muislamu hatakiwi afadhaike au afedheheke kwamba hana mtu, na hii inapelekea kwamba tunasahau wajibu wetu na tunadhima, kwa sababu kama wewe kaka, wewe shangazi, kaka yenu kafa na mkamuona mtoto wenu, mnamuondosha katika jamii ya malezi ya kawaida, mnampeleka senta, manake nyie mmejitoa kwa yule. Family inajengeka vipi kwa watu hao? Na wao wanapokaa pamoja, kuna jambo fulani wanajisikia kwamba sie ndo kundi tengefu la watu ambao hawana wazee wa msingi, ni watu wa kupewa msaada, ni watu ambao tunahitaji kila siku tuombewe ili tuendelee maisha yetu. Inaweza kuwa yatima lakini akawa tajiri, kafa baba yake kaacha matela lakini sasa mayatima kama hawa ndio wanakimbiliwa hawa. Hawa ndio wanakimbiliwa hawa. Lakini yule ambaye kafiliwa na mzee wake na hana kitu, huyu anaachiwa yule mama yake, na mazingira yanakuwa kupita na vibali misikitini kwetu, tena kuna watoto yatima, utasikia akifika Ramadhani tunataka kuwalisha. Kwa nini ya hivi? Uislamu wetu unatupeleka huko? Yatima anafuturu nyumbani, hatafuti iftari za kuomba huko. Kaka, kama kaka hayupo yuko ndugu, ndugu hayupo yuko mjomba, mjomba hayuko, hatokei mtu akawa hana mtu katika Uislamu. Lakini ala kulli hali, ikifika pahala kwamba wazee wote wa msingi wamekwisha, basi Waislamu wenziwe watamlea nyumbani. Hizi senta, nasema kwa kurejea maneno yangu, iwe dharura kama hivi ilivyo sasa hivi. Tumesahau wajibu wetu, kila mtu anajiona ana umuhimu kumlea mtoto wa ndugu yake, ndio tumefika hapa tulipo. Turudi reverse kwenye msingi wa maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile Qur'an inatuelekeza nini? Wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Kuwafanyia vyema, kuwategemea mambo yao hawa ni bora. Ana wakafilul yatim kahataini fi janna, au kama qala alayhi salatu wasallam, mimi na mtu anayemlea yatima tutakuwa kama hivi peponi, yani bega kwa bega peponi tutakuwa na mtume, mtu ambaye anamlea yatima. Sasa hiyo biashara ni njema, kukaa na mtume karibu peponi, kwa sababu tu umemtafuta mtoto ambaye hata kama hakuhusu. Kuna yatima ambaye ni ndugu yako kwa maana ya mtoto mdogo wako, lakini kuna yatima ambaye humjui lakini ni Muislamu mwenzako, ukamchukua ukamlea. Ni jukumu letu Waislamu. Kwa hivyo inshallah tunapokaa kama hivi, ilikuwa kama hatukuweka senta kama hizi, watoto walikuwa wawe hali mbaya zaidi ya hapa, wawe wanazagaa zagaa. Lakini hizi senta tena ndo zinatusaidia kuona kwamba angalau tunawakumbuka kumbuka, lakini tusipromote kuweka senta, tupromote kuwalea majumbani, na hatimaye kuwe hakuna senta, kila mtoto alelewe katika mazingira ya kawaida na ajione am family member, am a family member, nakaa nyumbani, nakaa kwa kaka yangu, nakaa kwa dada yangu, nakaa kwa shangazi yangu, wala silelewi kituoni. Tutakuwa tumefika pahala pazuri inshallah. Mwenyezi Mungu aturuzuku neema ya imani na aturuzuku Mwenyezi Mungu neema ya kujua wajibu wetu, ili turudi katika malezi ya msingi ya kuwalea hawa mayatima, kwa maana watoto ambao wamekosa ulezi wa msingi kwa sababu ya kuondokewa na wazee wao. Lakini vile vile tuweke ndani ya nafsi zetu kwamba mimi huyu ndo ngazi ya huyu, yani ndo atakayenipandisha rank katika pepo, cheo changu katika kuingia peponi, basi huyu ataninyanyua zaidi. Kwa hivyo mtu ukimwona hamtazami yatima anakupita tu, mwambie laiti ungenisimamia mie ukanilea mie, wewe pepo ni yako. Kwa hivyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum.